Hivi karibuni taharuki kubwa imeibuka katika mtaa wa Ununio, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya vijana wasiojulikana kuvamia nyumba ya mtu aitwaye Paulo Mbwana muda wa saa 1 kamili usiku na kuanza kuibomoa kwa kudai kuwa Paulo amejenga kwenye kiwanja ambacho sio chake. Global TV imefanikiwa kufika eneo la tukio na kuzungumza na kijana aitwaye Korini Mbwana ambaye ni mtoto wa familia hiyo pamoja na mzee John Alex ambaye ni jirani, ambapo wameviomba vyombo vya usalama viwasaidie maana kuna uharibifu mkubwa umefanyika pamoja na upotevu wa mali.
Kwa majina naitwa Bwana Korini Mbwana, ni mtoto wa familia hii. Ilikuwa mnamo tarehe 21 majira ya saa 1 nitoka mara moja nikaenda nyumbani kula, kurudi ndo nakuta hii nyumba zimevunjwa zote mbili. Wamesema walikuja watu takriban watu wengi sana, sikuwa wangapi, tukatoa taarifa serikali ya mtaa, ndio mpaka sasa hivi bado tunashughulikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba vyombo vya usalama nini kuzingatia, tusaidie ili kuna vitu vimeibiwa nini, ndio hivyo.
Mimi naitwa John Alex Ndanu, jirani na huyu Paulo Mbwana huyu. Ya takriban kama wiki moja hivi walikuja, nilisikia kwanza kishindo nikiwa nyumbani. Nikasema kuna nini? Nikajaribu kusogea, nikakuta kwamba kuna kikundi vijana wanapiga nyundo zile nyumba na wengine wanasimamia. Sasa nikauliza ni nani, kwa nini imetokea kitu gani? Basi wakaniambia kwamba sisi tuna kibali cha kuvunja hii nyumba, kwa hiyo sisi tunatimiza kazi yetu. Nikasema sasa, kumbe kulikuwa na maandishi yameandikwa kwamba pale kuna kesi liko mahakamani, lakini sasa wakasema kwamba wameshinda kesi na wana kibali, kwa hiyo wanavunja. Basi mimi nikaona kwamba watu wazima wanaweza kufanya kitu ambacho hakieleweki kweli. Bila shaka kuna sababu na wana sababu maalum, labda ni kweli wana kipaji nani kibali. Basi mimi nikasema sasa sijui hata niseme nini. Basi nikaenda nikawaaga pale nikaondoka. Lakini kumbe Paulo pia sijui, nafikiri alikuwa hana habari, lakini baadaye alikuja kupata hizo taarifa. Sasa wakati wa kuvunja inaonekana kwamba kuna baadhi ya vitu walikuwa, unajua hali ya namna hiyo kuna looting. Kwa hiyo inaonekana kwamba vingine wanachukua, wengine wanafanya nini. Basi mimi sikujua ni kitu gani kinachoendelea. Lakini baadaye ndio Paulo akaniambia kwamba kuna waandishi wa habari wamefika, kwa hiyo wananiomba niende nikawaeleze.
Kwamba walitumia zana gani kuvunja?
Mimi niliona nyundo, hasa nyundo zile kubwa za kuvunjia mawe.
Walikuja watu kama
Na walikuwa wengi.
Walikuwa kama kikundi, kama watu wa, kama ni vijana wangekuwa kama watu kama wanne hivi, lakini wengine wamekaa kwenye kundi wanawatazama.
walitumia muda gani hadi kuvunja hadi kumaliza nyumba?
Kuvunja mimi niliona, mimi niliacha wakipiga nyundo mimi nikaondoka. Lakini walikuwa wameshamaliza ile nyumba ya kwanza hii.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ununio, Mwinjuma Shehe, amesema alipokea simu kutoka kwa mwathirika wa tukio hilo muda wa saa 3 usiku akimwelezea kuwa kulikuwa na tukio linaendelea la ubomoaji wa nyumba yake.
Kwa jina naitwa Mwinjuma Mwenye Hija Shehe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ununio. Niseme na utambua kiasi. Maana ya kusema kiasi, kawaida ya mgogoro unapoanza huanzia ofisi ya serikali ya mtaa. Ndio sisi tunapokea, alafu tunamwita yule aliyosababisha huo mgogoro. Lakini hili halijafanyika kusema kwamba labda kaja huyu mwananchi kaleta tatizo na sisi tukuchukua hatua ya kumwita huyo mwenye mgogoro huu. Hapa kikubwa kilichokuja kwamba imekuja moja ya taarifa, nadhani kati ya huyo aliyokuja kubomoa. Bwana, tumekuja, shida yetu kuu tumekuja kufanya kubomoa ndani ya mtaa wako. Sasa sisi kawaida yetu hatumruhusu mtu kubomoa pasipo kupata vibali kutoka kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, zinashuka barua ndani ya ofisi zetu na sisi tunakaa tunasimamia zoezi hilo. Lakini huyu aliyokuja hatukupata kibali kinachotoka manispaa.
Kwa hiyo nasi tulichomwambia kwamba sisi hatuwezi tukasimamia zoezi la uvunjaji pasipokuwa na kibali halali cha uvunjaji. Kwa hiyo aliondoka katika mazingira ya kwenda kutafuta kibali sasa. Akatafuta, hatuwezi jua kwa sababu sijakiona machoni mwangu kwamba kibali kimetoka au la. Siku hiyo ya uvunjaji majira ya saa 10 natoka hapa ofisini, mmojawapo kati ya hao wavunjaji walinipigia simu mimi binafsi. Mwenyekiti, tunakuja mtaani kwako, tunaomba ushirikiano wa uvunjaji wa nyumba. Ipi? Akanielekeza, nikamwambia hatuna mamlaka ya kusimamia uvunjaji huo pasipokuwa na vibali maalum kutoka sehemu husika. Kibali tunakuja nacho, kama unakuja nacho muda wa kazi umekwisha. Naomba uende kesho asubuhi, njoo na kibali, utakutana na mtendaji, alafu yeye sasa ndio atakupa maamuzi ya kusimamia na kutokusimamia. Jibu lake likapewa, sawa, nimesikia hilo swala, tunarudi. Sasa ile neno tunarudi, sijui kama walirudi ama hawakurudi. Sasa huyu aliyokuja kulalamika kwenu sasa, huyu alinipigia simu mimi majira ya saa 3 ya usiku. Mwenyekiti, naam, huko nyumbani kwangu kuna 1 2 3. Nikamwambia hiyo simu nilipokea, lakini sisi tulikemea hilo swala. Sasa kama itakuwa wamekuja usiku kuvunja, ina maana wao wamekuja kuvunja nje ya utaratibu. Ikawa lile neno limeishia hapo. Lakini nikamwambia tena, hebu mpigie simu mtendaji, huenda ikawa labda yeye wale walipotoka simu yao kuja kwangu pengine ilirudi kwake. Akawaulizana mtendaji, mtendaji hakupokea simu ya hao waliovunja. Na maana hao wamevunja nje ya utaratibu.
Akizungumza na mwandishi wetu kwa njia ya simu, Paulo ameelezea kwa uchungu kile kilichotokea na yeye akiwa mbali na nyumbani kwake.
Mwezi wa 12 ndio tukapangiwa sasa kwamba tukaambiwa nani. Sasa hao jamaa wanakaa wanavuruga vuruga tu, unaona. Wakaniambia bwana, hapo nani 2022 sasa ilikuwa 2021 mwezi wa 9 tulivyo Mahakama Kuu, 2022 mwezi wa 12 ndio ikawa imemachua, ndio tukapangiwa sasa kwamba kesi yenu ni 342 alafu iko chini ya Jaji Msafiri, lakini wizara ya sheria ina maboresho. Kwa hiyo mtapangiwa siku ambayo nani itakayoonekana inafaa, ndio tukasubiri. Lakini kipindi kile tunapelekwa tunaambia twende Mahakama Kuu, huyo mwanasheria wake alileta nani barua, alileta barua ya kutaka kuvunja hapo, akajibiwa na mwanasheria wangu kwamba wewe huna koti order ya kuvunja, na swala hili unajua liko mahakamani, ukivunja tutakushtaki kama wewe, na barua hizo zipo. Akaipokea na yeye akapokea, akasema sawa, mimi tunasubiri huko mahakamani. Ndio tukawa tunasubiri mahakamani. Kwa hiyo sasa juzi wapangaji wangu walikuwa wamekaa hapo tarehe 21 2 ile, wananiambia bwana, kuna watu wameshakata umeme hapa, wameshavunja nani umeme, wameshaondoka, wamesema wana vibali vyote vya kuvunja, wana kibali cha mahakama, wana polisi order, wana nani kibali cha mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wanakuja kuvunja. Nikamwambia nyie hamruhusiwi kuvunja, labda kama mna court injunction, nobody is above the law. Na unajua swala hili liko mahakamani, haiwezekani. Wakasema tena umeme umeshaondoa. Sasa tukabishana tukabishana, nikasema nimeondoa umeme, mimi ninaona nianze na TANESCO. TANESCO akasema sisi tulidanganywa, hatukujua nani, kwa hiyo tutarudisha umeme ndani ya siku moja. Kwa hiyo wakarudisha umeme. Waliporudisha umeme, imepita siku 4, wakaja sasa nani, kuna kijana alikuwa amekaa hapo, kuna vitu viko ndani, ameenda kuja kula nyumbani, wakaja wakavunja nyumba zote mbili, wakazivunja na vitu wakabeba. Wamebeba nani mabati walioondoka nayo, nani waliovunja yale, wameondoka na mbao, wameondoka na masinki, wameondoka na madirisha, baadhi ya madirisha, milango, wameondoka na ma TV, kuna laptop huko unazibeba hivyo, ni waizi au ni waizi kabisa. Wakaondoka navyo. Kwa mimi ikabidi nini nianze polisi. Sababu bwana, niliporipoti kwamba umeme nani umekatwa, baadaye siku moja walirudisha, lakini mimi sikuwa na maneno. Sasa hivi umekuja umevunja kabisa, lakini alionekana ni yule mwanasheria ambaye anaitwa George, ambaye alionekana na nani, aliulizwa na jirani hapa kama mbona unavunja, akasema tuna vibali, tuna vibali. Nikamuuliza mwenyekiti wa serikali za mitaa, akasema hana taarifa.
Nikamuuliza mtendaji, akasema hao watu niliwaambia walete kibali, lakini kibali chao nimeona feki. Kwa hiyo mimi sijui ile ni criminal, wao ni waizi. Akaruka na yeye. Basi nikaona hapo mimi ni nani na polisi. Polisi nikakaa wanafuatilia, imepita wiki mbili sasa. Kwa sababu hapo vitu vingine ilibidi niweke walinzi, kampuni ya ulinzi. Sasa polisi wakaniambia bwana, hawawezi kumkamata yule mwanasheria kwa sababu yeye ni mwanasheria. Nikasema no, bado who is above the law. Ina maana mwanasheria kama amempiga mtu kisu pale, msingi pia msingemkamata. Akasema unajua sijui, nikamwambia mimi naomba akamatwe kwa sababu yeye ndio first suspect. Namba mbili ni yule ambaye nilimrekodi. Nilimrekodi nikatoa nani kwenu au maelezo. Wakasema wewe unajua tumempiga simu anakuja kila siku anasema kesho anakuja, kesho anakuja. Nikamwambia huyo ni mhalifu. Mhalifu hawezi kuja mwenyewe mpaka akakamatwe. Unaona? Sasa ndio nimeongea nao, ndio wakaniambia sasa nimletee nani mtu aliyemuona huyo nani mwanasheria wakati anavunja. Nikasema sawa, yupo, na kwa bahati nzuri yuko hapo mzee akasema naumwa jicho, kesho anakwenda. Yaani kesho kutwa anakwenda, yaani kesho kwa. Kwa hiyo ndio habari ndio hivyo. Hapo sasa ndio nani OCD sababu nani yule mpelelezi wangu akaniambia nilete mwanasheria wangu kwa sababu kuna vitu havijaandikwa, havijaripotiwa. Kwa mfano mali zilizoibiwa.
Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Shoprite.